Wewe ni Kasongo. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo yeye mwana rerere.
Kamdomo. Mara nyingi Mzidole si mtu wa kuongea sana. Naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha.
Na vita kubwa sana katika mafunzo yako ya uchawi. Inapaswa ujisimamie mwenyewe, la si hivyo hautofanikiwa.
Samahani, naomba nikuulize swali. Hivi Sengo naye wewe ndio ulimfundisha uchawi?
Ndiyo, tena alikuwa mweupe sana, ila anajisahau na kuanza kuleta dharau.
Mweupe kivipi?
Mtu mweupe ni mtu ambaye hana hata kinga ya mwili wake, lakini cha ajabu anaanza kunipa onyo hadi mimi mwalimu wake.
Na vipi kuhusu mkewe? Ni nani alikuwa mwalimu wake?
Hata mkewe mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, na alijifunza uchawi baada ya wazazi wake kufa, na akawaua ndugu zake wote ili abaki na ile nyumba ya urithi.
Kapela. Basi na mimi nahitaji, ila ni kwa ajili tu ya kulipiza kisasi kwa Sengo kumuua mume wangu.
Unahisi ni rahisi kutaka kulipiza kisasi kwa Simba la Masimba Sengo? Kapela, nilikupa onyo juu ya kutaka kumfundisha uchawi huyu binti, lakini umekeuka maagizo yangu. Na siku zote mtu akikeuka maagizo yangu sitosita kumpa adhabu.
Unayaona haya makaburi? Kuna ambao wamelala Mungu amewahitaji, na kuna ambao wamelala kwa sababu ya jeuri na kiburi chao kama unacholeta wewe.
Unahisi mimi ni rahisi kulala humu kabla siku yangu kutimia? Mimi ndio Simba la Masimba Sengo, mwili mdogo chuma cha Mjerumani. Wewe ndo una kelele.
Sasa tunza iko choo chako hicho, na kazi nacho. Mwanzo nilikupa onyo kwa kutumia mdomo, lakini hukunielewa. Na sasa nakupa onyo la mwisho. Kama utakaidi, sitotumia tena mdomo kuongea na wewe.
Vipi tena mkuu? Mbona umeamka kwa mshtuko mkubwa sana? Kuna shida? Nini shida ikiwa sio rahisi kwa mtu kama wewe kuamka kwa kupiga kelele hivyo? Bila shaka utakuwa umeota ndoto isiyopendeza.
Huyu Sengo itakuwa kuna sehemu alienda kupata mafunzo, maana hichi nilichokiota sio hali ya kawaida kabisa.
Upo sahihi kabisa mkuu, na hata ujio wangu linahusu hilo hilo.
Una taarifa zozote kuhusu yeye?
Ndiyo mkuu, tena za moto kabla sijatoka jikoni.
Zipi hizo?
Navyosikia Sengo amechezea kichapo kitakatifu, yani akina tofauti kichapo alichopewa Yanga na Tabora United. Bwana.
Hapo bado sijakuelewa ni nini unamaanisha.
Ipo hivi, mpaka sasa tunavyoongea Sengo ameparalyze mkono baada ya kutaka kushindana na Mzidole. Hilo moja.
Na la pili ni lipi?
La pili ni kwamba baada ya yeye kumpa Sengo mafunzo ya kichawi, akakutana na mchawi kutoka Sumbawanga na akamwongezea ujuzi ambao yeye aliupa jina la Mshenyeto, ndio anatumia kuwatesea watu. Bwana.
Hapa sasa ninayapata majibu. Itabidi nimshughulikie kabla hajatimiza dhamira yake.
Ni sawa, ila umakini unahitajika sana mwalimu. Bwana. Lakini ticha, ikiwezekana ujuzi wake nipatie mimi. Na mimi nimiliki pisi, yani bombo clat.
Kudadadeki, uchawi live bila chenga. Alright. Tena hii ni HD, ina quality ndani yake. Ha! Yaani anawanga mchana kweupe kweupe pe. Sasa hapa silazi damu, friji haligandishi. Ngoja, ulizani sijakuona? Oa babu, nimekuona, nimekuona. Nakuja hapo hapo tuongee kiume. Nikija tutajua mwanamke nani. Oh my, wewe unawanga mchana kweupe, yaani kweupe pe unawanga. Ngoja. Ai mama, kumbe mtu mwenyewe mlemavu chiba, alafu mchawi kigagula. Mbona hainogi? Hainogi. Haya, niambie, kwa nini umekuwa mchawi? Kwa nini? Unajua Mungu ana makusudi sana. Mtu mwenyewe kilema, alafu unakuwa mchawi. Hivi wewe ungekuwa mzima ingekuwaje? Eh?
Kuwa makini na mdomo wako.
Isije likakuta jambo ambalo hujawahi kutarajia.
Ah, wapi? Oh my, we zombi. Na kupiga mpaka unatapika. Wewe uniwezi kivyovyote vile. Yaani mimi mzima nishindane na wewe mlemavu. Wewe ngedele nini? Au nilianzishe? Takufumua, nilianzishe. Kumbe kikagula kweli.
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani. Hapa ndipo anapoishi Sengo?
Ndiyo.
Okay. Nilikuwa na shida naye. Kama hutojali unaweza kuniitia na mazungumzo naye. Vipi, kuna tatizo?
Hamna. Kwani huyo Sengo unafahamiana naye huku na mtu amekuelekeza uje hapa?
Ndiyo, namfahamu. Na hata yeye pia ananijua vizuri. Mimi ni mpangaji wake.
Basi sawa, ngoja nikakuitie.
Hicho ndio kilichofanya uniite, si ndio?
Hapana. Samahani, na mazungumzo na wewe. Nilikuwa naomba tuongee kama hutojali.
Kuhusu kuhama pale, sio?
Hapana. Wala hatuna mpango wa kuhama. Na hatuwezi kufanya hivyo bila ridhaa yako. Najua tunakukosea sana. Binafsi, Sengo, sipendezi na maisha ambayo tunaishi. Naona kama kuna kitu hakiko sawa. Na nipo hapa kwa kutaka tuzungumze na ili tujue nini cha kufanya ili tuweke mambo sawa. Naomba utuambie unataka tufanye nini, tutafanya. Sawa baba mwenye nyumba?
Swali zuri sana, ila jibu lako nitakuja nalo usiku wa leo kuanzia saa 8. Wala hupaswi kuwa na wasiwasi. Na hizi taarifa mfikishie mumeo pia.
Ila Sengo, usiku sasa kufanya nini? Mimi nimekuja tuzungumze usiku. Ah, ila Sengo umezidi. Hivi ni kweli baba mwenye nyumba wote wako kama Sengo jamani? Maisha gani? Mimi sitaki bwana. Usiku mimi muda wa kulala na mume wangu nakuja kufanyaje?
Vipi tena mume wangu? Mbona hivyo?
Kivipi?
Si nimetenga mimi chakula hapa na mbona hakipo?
Ndio niliona umeweka hapa. Lakini mimi sikufuatilia kwa sababu nilikuwa busy na simu.
Kwa hiyo mume wangu, unaweza kuniambia kwamba kuna mtu amekuja kuchukua chakula hapa na wewe ukiwa hujamuona?
We mke wangu wa wapi wewe? Yaani mpaka sasa hivi hujui? Huyo Sengo. Huyo Sengo ameshakuja hapa, ameshachukua vitu vyake kaondoka. Ila yani Sengo. Yaani Sengo ni wa kuchukua mkate. Yaani hadi mkate kweli, mkate kweli Sengo. Sasa si angesema tu kama anataka mkate.
Unataka kumaanisha nini?
Mpaka hii hali ambayo unaiona hapa, huyu atakuwa ni Sengo. Yaani kaja hapa kachukua vitu kaondoka. Sasa unashangaa nini? Kitu gani usichokielewa hapa?
Mume wangu, kila kitu ni Sengo, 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 Sengo. Hebu mpumzishe mtoto wa watu, kwa sababu anaweza akafanya kitu mtu mwingine na akasingiziwa Sengo. Hii sio sawa.
Yaani mke wangu mpaka sasa hivi yani bado hujaelewa tu. Yaani yule jamaa ni kigagula, ni kigwasa. Yaani ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ndani ya sekunde hii moja. Yaani sawa sawa kuwasha ile switch ya umeme, pa! Umeme umewaka mpaka Kigoma muda huo huo. Mfamasiara na kigagula yule.
Mume wangu, unachokizungumzia haukijui. Hivi unajua huyo Sengo unayemzungumzia wewe ameparalyze mkono?
Unasemaje?
Habari ndio hiyo.
We Sengo cha kubimbi?
Sengo huyu huyu anajiita Simba Masimba Sengo. Sijui Simba mzee wa mshenyeto. Sasa hivi tunajiandaa kumshenyeta. Zamu yako mume wangu, mshenyente.
We Dolly, nimepata habari zako kuwa umerudiana na yule mweo, yule chizi yule, mwanga yule. Sasa basi, nazifanyia uchunguzi hizi taarifa. Nikija kugundua zina ukweli ndani yake, kitakachotokea humu ndani kutakuwa na ugomvi mkubwa sana baina yangu mimi na wewe. Umenielewa?
Unataka kusema nini?
Dolly, nisikilize kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia hizi habari nilizozisikia zina ukweli ndani yake? Dolly, nielewe, nimeuza shamba wewe uende ukasome na si kurudiana na huyu mpuuzi. Unanielewa wewe lakini?
Nachojua umeuza shamba ili mdogo wako nikasome, nipate elimu nzuri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Au kuna lingine?
Kwa hiyo maisha mazuri ni kuja kurudiana na huyu mwanga. Eh? Mpuuzi mkubwa yule, si ndio?
Unavyosema mwanga, mchawi, uliwahi kuona hata huo uchawi?
Oh, umesoma. Umekaa mjini eh? Kwa hiyo unajiona mjanja kuliko mimi, si ndio?
Kitu usichokijua, nimeuza shamba uende mjini ili uachane na huyu mpuuzi. Umesoma na umeelimika, unakuja kurudiana na yule mjinga. Ah, Doling ananinyali. Sasa nimejua, ndio maana watu walisema kumsomesha mtoto wa kike ni kupoteza muda.
Sidhani kama kuna haja ya kumlaumu. Kumbuka yule ni mtu mzima, ana chaguzi zake na si wewe kumpangia.
Ni kweli mjomba, ila kulikuwa kuna sababu gani ya mimi kuuza shamba? Tena shamba lenyewe tegemezi, kama ataenda kuolewa na huyu mjinga.
Sidhani kama kuuza shamba na kumsomesha basi ni sehemu tosha ya wewe kumpangia kila kitu. Kumbuka lile lilikuwa jukumu lako na sio lingine.
Labda nikwambie kitu mjomba, nitaingia vita na Sengo kama atakuwa anataka kumuoa mdogo wangu kwa wakati huu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa muda mfupi hivi umeshamsahau Sengo au unataka kuleta mengine?
Hata kama mjomba, hii sio sawa. Mdogo wangu Dongi aolewe na Sengo? Hapana, sikubali. Ndio maana nimekwambia mjomba, hii tunaingia vitani.
Sengo, inaonekana mtu aliyekupa adhabu ana nguvu sana, ana nguvu za ziada.
Kivipi?
Ni mtu mwenye nguvu sana, yaani ana nguvu zaidi ya uchawi.
Mbona nimekuwa nikimpa adhabu mara kwa mara na mara nyingi nikimshinda?
Ni kweli, ila ni mtu hatari sana. Hata ulivyokuwa ukimwadhibu haikuwa kama ulivyokuwa ukidhani. Kuna mchezo alikuwa amekufanyia ili uone kama ni mtu mwepesi, lakini ni mtu hatari sana.